Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tuna fursa tena iliyokuwa nzuri ya kupeana taaluma na maarifa, ili kadhalika kuyafahamu mengi katika yale ambayo yaliyoelezwa katika dini yetu ya Kiislamu, mambo ambayo bila shaka yana neema, fadhila, faraja na kutengeneza afya njema kwa wanadamu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema ndoa ni katika sunna yangu mimi Bwana Mtume Muhammad, na yoyote yule ambaye atakayeachana na habari za ndoa akaamua kuitupilia mbali ndoa akaikataa ndoa, basi huyo mtu bila shaka hatokuwa katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tutakwenda kutazama fawaidu aljimai sihiya, kwa maana faida maalum hasa ashru lfawaidi liljimai sihiya, kwa maana faida 10 ambazo mwanadamu atazipata faida hizo 10 iwapo atashiriki katika suala zima la tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Na tunasema hatha dinuna alislamiyu ala zawaj liyakuna libnata alasasiya limujtamii salim. Tunasema imehimiza sana dini yetu ya Kiislamu. Imehimiza nini? Imehimiza sana suala la mtu kuoa, liyakuna libnata alasasi, ili iwe ni msingi maalum kabisa limujtamii salim, ya kupatikana kwa maana ya kupatikana jamii iliyo salama na jamii iliyosalimika. Maana yake ili jamii iweze kuwa salama, basi lazima zipatikane ndoa, watu waoane. Basi kadhalika katika jamii hizo zitakuwa ni jamii ambazo zilizokuwa salama. Walidhamani istimrari nasli salimi, lakini suala la ndoa kadhalika lina dhamana kupatikanaji kwa kizazi ambacho kilichokuwa salama biidhnillah tabaraka wa taala. Maana yake ni kwamba mtoto yoyote anayezaliwa katika ndoa, basi hicho ni kizazi kilichosalimika. Mtoto yoyote anazaliwa katika ndoa, hicho ni kizazi salama kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Na kwa mazingira kama hayo tunasema walhayati albashariya, lakini kadhalika na suala la ndoa linamfanya mwanadamu kuwa na kitu kinachoitwa uwanadamu au ubinadamu uliotimia biidhnillah tabaraka wa taala. Maana yake yoyote yule ambaye atakayeishi na mwanamke bila ya kumwoa na yoyote yule ambaye atakayeishi na mwanamume bila ya kumwoa, afahamu huyu hana tofauti na namna alivyo mnyama wa aina yoyote. Na mtu huyu ambaye atakayekuwa katika taratibu kama hizi, tunasema ana hatari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Chukua maamuzi ya haraka, fanya ndoa biidhnillah, na Allah tabaraka wa taala atakusamehe katika yale yaliyopita kwa kuyafanya mazuri katika yale anayoyapenda Allah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ajabu inayoshangaza mno, kuna baadhi ya watu akili zao zinakuwa zimeingia mafuta ya taa. Na yasema maneno haya kwa sababu wapo baadhi ya kina dada Wanaishi na wanamume bila ya kuwaoa. Eti inafikia wakati mtu anasema fulani ni mume wangu, wakati anajua kabisa ni mtu ambaye hajawahi kumuoa katika mazingira kama hayo. Eti sababu tu ana watoto fulani, ana watoto kadhaa amezaa na mtu huyo, basi eti inabadilika na kuwa ndo mume wake. Wewe ni mtu ambaye unajidanganya katika akili yako, wewe ni mtu ambaye unajidanganya katika fikra, na hakuna mtu jahil, mjinga zaidi kuliko yule ambaye anaidanganya nafsi yake wakati ukweli wa mambo anaujua upo katika hali ya aina gani. Na baadhi ya wanamume nao wapo katika mazingira kama hayo, eti anapoishi na mwanamke kwa muda kadhaa, eti anajifanya kumwita mke wangu, mke wangu, wakati kabisa anajua ukweli na uhalisia wa mambo namna ulivyo, ni kwamba yeye hajamuoa mwanamke huyo. Huyu ni mtu jahil, ni mtu mjinga kabisa, na hakuna mjinga wa hali ya juu kuliko yule ambaye anaidanganya nafsi yake yeye mwenyewe wakati anajua ukweli wa mambo namna ulivyo. Kinachotakiwa ni wewe kufunga ndoa, achana na mambo haya ya ajabu ajabu. Biidhnillah tabaraka wa taala, Allah atajalia alhayatu albashariyati salim, atajalia maisha yalokuwa bora kabisa na yaliyo salama na utaratibu uliokuwa bora ulioelezwa na Allah tabaraka wa taala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Tunasema bilidafat lilithari almanawiyati walijtimaiyati lizawj. Kama hilo halitoshi, swala la ndoa, kwa maana watu kuoana ni katika jambo ambalo linatengeneza murua, kwa maana ni katika jambo ambalo linatengeneza kuwa na maisha ambayo yaliyokwenda sambamba, yenye heshima na taadhima katika jamii na katika mfumo mzima wa namna watu wanavyoishi. Ndugu yangu, hebu twende sambamba katika maneno haya na naomba uyaelewe kwa ufasaha, alafu twende tukaone ashrul fawaid liljimai sihia, faida 10 ambazo atazipata mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala pale ambapo anaposhiriki katika tendo la ndoa akiwa na mkewe au akiwa na mumewe biidhnillah tabaraka wa taala, ili jambo liweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, unaonaje ipatikane lugha hii, apatikane mtu awe anasema fulani ni hawara wa mtu fulani? Na unaonaje lugha hii apatikane mtu aseme fulani ni mume au ni mke wa mtu fulani? Ipi lugha ambayo kwako unaiona ni lugha iliyo salama? Usijidanganye kwa nafsi yako, mtu hajakuoa ukamwita mume au mtu hujamuoa ukamwita mke, utakuwa unajidanganya na jamii nzima itakuona katika watu wapuuzi na ambao wasiojitambua. Wewe ni namba moja, hata kama itakushangilia jamii hiyo, wewe utaonekana ni mtu wa ovyo, itaonekana ni mtu wa ajabu katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, faqad wujida alilmu alhadith, yani tafiti za sasa na ilmu za sasa imefahamisha aladidu min alfawaidi liljimai taudu ala aljismi wasihati wa fima yali ashru fawaidin sihiya. Tunasema imefahamika na kutambulika na ikajulikana na kufahamika ya kwamba kuna faida nzuri mno ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka zinarejea katika mwili wa mwanadamu, awe mwanamume au awe mwanamke, pindi ambapo hawa wanadamu wanapokuwa katika sala zima lile la tendo la ndoa. Biidhnillah tabaraka wa taala, zipo faida 10 zinazopatikana, nami leo nitazizungumza faida 10, na biidhnillah tabaraka wa taala katika darsa linalokuja pia nitaeleza hasara 10 kwa wale ambao wasiojua taratibu gani zifanyike, badala ya kupata faida wakajikuta ni watu ambao wanaopata madhara. Allah tabaraka wa taala atujalie kila la kheri, na ndio maana ya kuyajuza haya ili kila mmoja ajue jambo linapofanyika linafanyika kwa utaratibu wa faida kwake au linafanyika katika utaratibu wa hasara kwake. Ikiwa kama ni utaratibu wa faida, basi nini afanye ili mambo yaende vizuri, na kama ni utaratibu wa hasara, nini aache ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tutaanza kwenda katika kuitazama faida ya kwanza katika faida muhimu ambazo zinazopatikana katika sala zima la tendo la ndoa.
Faida ya kwanza tunasema al-istirkhau al-hubbu wa ishba'u shahwa, maana yake ni mtu kupata raha, kupata ladha, lakini kadhalika na kupata mapenzi ya hali ya aina yake, wa ishba'u shahwa, na kumaliza mfumo mzima wa matamanio yake kwa huyu mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni faida ya kwanza ambayo nitakwenda kuichambua biidhnillah, alafu tutakwenda kuyatazama maneno ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama, alafu kila mmoja atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Umetakasika ewe Allah, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa ajili ya mchezo na upuuzi. Ya Rab, ya Allah, tunakuomba utulinde na utunusuru ya Rab kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam, fanaudhu billahi min nari jahannam. Ikhwani, tunakwambia katika hali ifuatayo, tunasema athnaa mumarasati aljinsi wa khasata athnaa aljimai yatluqu aljismu alhormonat attaliya. Tunasema wakati mwanadamu anaposhiriki katika sala zima lile la tendo la ndoa, na hasa hasa anapokuwa katikati ya tendo lenyewe la ndoa, yatluqu aljismu alhormonat, mwili wa mwanadamu kwa namna ulivyo Mwenyezi Mungu namna alivyoumba mwili huo huwa una tabia ya kuachia na kutoa kiwango cha hormones zifuatazo, ili kadhalika uweze kujua faida kubwa zinazopatikana katika suala hili, na twende sambamba. Kwa nini Bwana Mtume Muhammad ametuhusia sana iwapo watoto wetu watafikia katika umri wa balighe tuwaozeshe haraka, kwa sababu ya kuziendea faida hizi biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, homoni ya kwanza ambayo iwapo mwanadamu atakuwa yupo katika jambo lile la tendo la ndoa, rajulan kana awil mar'a, akiwa ni mwanamume au akiwa mwanamke, anapokuwa katika sala hili, moja katika homoni ambayo mwili unatengeneza homoni hiyo ni homoni ambayo inaitwa serotonin. Serotonin, hadha alhormon mas'ulun an sihhati nafsiya wa yusahim aidan fi an-nawm aljayid, ya kwamba homoni hii inaitwa serotonin ambayo biidhnillah tabaraka wa taala, pindi ambapo mwanadamu anaposhiriki katika tendo la ndoa, katikati ya tendo hili la ndoa, mwili wa huyu mwanadamu unazalisha kiwango cha homoni inaitwa serotonin. Moja katika kazi za msingi ni kutengeneza afya ya mapafu ya huyu mwanadamu, hivyo atakuwa anapumua vizuri, mfumo wa hewa yake itakwenda sawasawa. Lakini kadhalika kwa kupatikana kwa homoni hii ina nafasi nzuri ya kupangilia mfumo wa usingizi, kwa maana mwanadamu huyu atajikuta analala kwa wakati na anaamka kwa wakati, mwili ukiwa na uchangamfu, akiwa katika hali iliyokuwa bora, uchovu utaondoka biidhnillah tabaraka wa taala pale ambapo mwili unapozalisha kiwango cha homoni inaitwa serotonin, ambayo taaluma zimebaini na zimegundua ya kwamba mwanadamu anaposhiriki katika tendo hilo, mwili unazalisha kiwango cha homoni hii, na hivyo anakuwa mwanadamu katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni moja katika faida ya mwanzo na ni homoni ya kwanza ambayo tunakwenda kuiona inapatikana kwa mtu anaposhiriki katika sala zima la tendo la ndoa. Na kwa mazingira kama haya ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kutaka kuzibakisha afya zetu, kwa kutaka kuzidumisha afya zetu, akawaambia, akawahusia sana vijana pale aliposema, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Mtume akatoa wasia, anasema ya ma'shara shabab. Yana neno ya ni adatu nida mabniyu ala sukun a'ammu lilmunadi lilqaribi walbaid. Maana yake wananadiwa vijana walio mbali.
Na wananadiwa vijana walio karibu. Bwana Mtume anasema, enyi mkusanyiko wa vijana mahala popote mlipo, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote yule ambaye atakayepata fursa na uwezo wa kuweza kupata uwezo wa kummiliki mke, basi na aoe. Ikaja neno falyatazawwaj, falyatazawwaj, kuna lamu amri hapa, lamu ya kuamrisha, anaelekezwa kijana aoe. Kwa nini aoe? Bwana Mtume Muhammad anatoa natija na faida ya mtu kuoa, anasema fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, kwani kuoa kunamfanya mtu akafumba macho, maana yake akanusurika na mambo kadhaa ambayo yangempeleka katika madhara na mazito na mambo mazito, lakini kadhalika patamuhifadhi heshima yake. Mtu anapokuwa ameoa ni tofauti heshima yake na mtu ambaye anapokuwa hajaoa katika hali za namna hiyo. Anasema faman lam yastati' fa alayhi bisawm, lakini yoyote yule ambaye hawezi kuoa basi afanye jitihada afunge saumu, kwa sababu kufunga saumu kuna kinga ya kumnusuru mwanadamu asijikute anaingia katika mashaka ya hapa na pale, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Falsafa ya hadithi hii nitaelezea mwishoni kabisa mwa mada yangu biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu, iwapo utakuwa unashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, katikati ya tendo la ndoa, uwe mwanamume au mwanamke, mwili unazalisha homoni inaitwa serotonin, na tunasema wal mutawasil. Na katika side effect yake au sehemu ya pili yake homoni ya serotonin, tunaposema naksu serotonin, mwanadamu mwili wake unapopunguza kiwango cha homoni inayoitwa serotonin, yumkin an yusabbiba al-iktiab al-amiq, inawezekana kwa mwanadamu ambaye mwili wake umepunguza kiwango cha madini ya serotonin, inawezekana mwanadamu huyu akawa ni mtu ambaye anayepatwa na maradhi ya msongo wa mawazo mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Hivyo katika mazingira kama haya imefahamika na kujulikana, iwapo utashiriki katika tendo la ndoa, ina nafasi bora ya kuzalisha kiwango cha homoni ya serotonin na hivi kuondosha tatizo la mtu mwenye maradhi na mashaka ya msongo wa mawazo mara kwa mara biidhnillahi tabaraka wa taala. Bila shaka maneno ya Bwana Mtume Muhammad aliposema ya kwamba katika mazingira haya swala hili ni ponyo na ni tiba, ni maneno sahihi, hayana mushkil, yanakwenda sambamba na tafiti za sasa biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yanakwenda kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu yangu, kadhalika homoni ya pili ambayo biidhnillah tabaraka wa taala, ambayo Allah tabaraka wa taala anajalia katika mwili wa mwanadamu anapokuwa anashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, basi kadhalika homoni ya pili, kuna aina ya homoni inaitwa adubamin. Adubamin ni aina ya homoni ambayo pia inazalishwa katika mwili wa mwanadamu pale ambapo anapokuwa huyu mwanadamu anashiriki katika tendo la ndoa, akiwa mwanamume au akiwa mwanamke. Swali la kujiuliza, homoni hii ina kazi gani katika mwili wa mwanadamu, ili twende tukazione faida zilizo bora ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka katika sala zima la tendo la ndoa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunasema hadha alhormon yusahim fi shuuri bilhubbi wa shahwati aljinsiya. Kwanza homoni hii ambayo inaitwa adubamin, ukijiona wewe ndugu yangu unampenda mtu, basi fahamu homoni tayari imekwisha fanya kazi yake, na ukajiona unatamani kushiriki katika tendo la ndoa, fahamu kabisa homoni ya adubamin tayari imeshafanya kazi yake. Ndio maana utaona mwanadamu anapenda, ndio maana utaona mwanadamu anatamani kushiriki katika swala zima lile la tendo la ndoa. Wakadhalika faqad yamna'u al-isabata bimaradhi al-Parkinson, lakini kadhalika kwa uwepo wa homoni hii inaitwa ad-dopamine, ambayo tafiti imeonyesha homoni hizi biidhnillah tabaraka wa taala zinazalishwa katika mwili pale ambapo mwanadamu anapokuwa katikati ya tendo la ndoa, basi kwa uwepo wa homoni hii ina uwezo mzuri kabisa wa kumziwia mwanadamu na kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi yanaitwa al-Parkinson, maradhi ambayo ni hatari sana, alladhi yantaju bisababi huduthi naqsi fi hadha alhormon, maradhi ambayo mara kadhaa hujitokeza na kudhihiri kwa mwanadamu sababu tu ya kuwa mwili wa mwanadamu huyo Unapunguza kiwango cha uzalishaji wa homoni hii inaitwa adubamin. Nini hayo maradhi tunaitwa al-Parkinson? Maradhi ya Parkinson ni maradhi ambayo yanatengenezwa kutokana na khalal, kwa maana na infection katika dimaghi, katika zile khalaya dimaghi, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu, hivyo kumfanya mwanadamu mwili wake kupoteza nguvu, kumfanya mwanadamu kutokuwa na matashi ya haraka. Ndio utamuona mwanadamu katika hali ya maradhi yanaitwa al-Parkinson. Lakini kwa kushiriki katika tendo la ndoa, kwa kuwa lina nafasi bora biidhnillah ya kwenda kuzalisha homoni inaitwa ad-dopamine, huyu mwanadamu anayeshiriki katika tendo la ndoa, maana yake anajitibu maradhi ambayo ni hatari sana katika afya na maisha yake huyu mwanadamu biidhnillah tabaraka wa taala. Amesema kweli Bwana Mtume Muhammad pale aliposema, ya ma'shara shababi man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi mkusanyiko wa vijana nyinyi, ili mpate nusra kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, mwenye kuweza kummiliki mke aoe, kwa sababu nje tu ya kupata faida ya kuwa na hishma, lakini kadhalika kuna faida kubwa ya kujitibu kwa kule kushiriki katika sala zima la tendo la ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Hii ni homoni ya pili ambayo inaitwa adubamin, ambayo inazalishwa katika mwili wa huyu ambaye anashiriki katika tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika homoni ya tatu ambayo inazalishwa katika mwili wa mtu ambaye anayeshiriki katika tendo la ndoa ni homoni inaitwa al-oxytocin. Al-oxytocin, hadha al-hormon yazidu min utbati al-alami, ni katika homoni ambayo kanuni ya homoni hii inapozalishwa katika mwili wa mwanadamu ina tabia ya kuondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Wayantaju iqbadati aljimai almut'atin, lakini kadhalika mwili wa mwanadamu unapotengeneza homoni inaitwa al-oxytocin, kadhalika katika mazingira kama haya inamfanya mwanadamu kujihisi raha, kujihisi faraja, kujihisi vizuri, kujihisi ladha ya hali ya aina yake, na hasa hasa mara nyingi sana ya homoni hii lada nisa, hasa hasa kwa kina mama, min mashair hubbihinna lirajuli alladhi amtaahunna biljimaa. Na hii ndio ambayo hupelekea baadhi ya kina dada na kina mama kuwapenda baadhi ya wanamume ambao bila shaka wana uwezo mzuri mno wa kuweza kuamsha hisia zitakazokwenda kuamsha kiwango cha homoni hii, na hivyo kuwafanya kupata ladha na kufikia katika vitu vinavyoitwa al-aurijazim, ambayo tutaona aurijazim ni nini katika darasa linalokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni faida ya kwanza katika faida 10 ambazo zinazopatikana katika sala zima la tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Tunakwenda kutazama faida ya pili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ili wewe ndugu yangu fanya fursa sasa ya kuoa wake wawili, watatu mpaka wanne biidhnillah, ili Allah tabaraka wa taala aende akatuponye mazito na maradhi hatari kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Faida ya pili tunaita fawaidul jimai fi wiqayati min sirtani alborostata. Faida ya pili ni kuni mwanadamu ambaye atakayekuwa anashiriki katika sala zima la tendo la ndoa, huyu ana nafasi bora ya kupata kinga maalum ambayo inaweza kumkinga huyu mwanadamu, haswa mwanamume asijikute ni mtu ambaye anasibiwa na maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo kushiriki katika tendo la ndoa kikamilifu biidhnillah tabaraka wa taala ni kinga kwako mwanamume ambayo inaweza kunusuru kutokana na kusibiwa na maradhi ya sirtanul borostata, kwa maana kansa ya tezi dume biidhnillah tabaraka wa taala. Na kwa mazingira kama haya ndo tunasema yunsahu annahu kullama wasala ar-rajul ila al-jimai fi awqatin mutaqarribatin jidda. Tunasema katika mazingira kama haya, kila ambapo mwanamume anapokuwa analifanya lile tendo la ndoa kwa nyakati zinazokaribiana, hadha yakunu muhmiya akthara dhidda al-isaba bisirtani al-prostat. Mwanamume huyu tunampa nafasi kubwa mno ya kuwa ni mtu ambaye anaweza kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala, Asisibiwe na maradhi ya kansa ya tezi dume. Yani kama wewe ndugu yangu, kitaalamu na kimaarifa, inatakiwa ndani ya mwezi mmoja mwanamume ashiriki tendo la ndoa takriban mara 21. Yani ndani ya mwezi mmoja tendo hili linatakiwa ushiriki mara 21. Sasa ajabu iliyokuwa kubwa na mtihani iliyokuwa kubwa na masikitiko makubwa, unaweza kumkuta mtu ndani ya mwezi kajitahidi sana, anashiriki mara moja au mara mbili. Ni hatari hii, kuna mashaka makubwa yanaweza yakajitokeza kwako. Tunakwambia kwa njia nyepesi biidhnillah, iwapo kama kwa mwezi mmoja utashiriki mara 21, wewe una nafasi bora ya kunusurika kutokana na suala zima la sirtanul prostat, kwa maana kansa ya tezi dume biidhnillahi tabarak wa taala. Kwa nini tunasema maneno haya? Tunasema maneno haya kwa sababu iwapo mwanamume atakuwa anashiriki katika suala hili, tunapata kitu kinachoitwa istibdalu sawaili alqadimat fi ghuddati alprostat. Kunapatikana mabadiliko maalum ya yale maji maji yanayopatikana katika tezi dume, kwa sababu mwanamume anaposhiriki na mkewe katika tendo la ndoa hutoa yale maji maji, na hivyo husababisha yale maji maji kujitengeneza tena upya. Tunaita amaliyatul inbiath, maanake kazi ya kujitengeneza yale maji maji muhimu. Bisaili alprostat aljadid, hutengeneza maji maji yaliyo katika prostati yaliyokuwa mapya, maji ambayo yusahimu alwiqayata min sirtani alprostat, ambayo yana uwezo mkubwa wa kupambana na kumnusuru mwanadamu na kuondosha viini ambavyo vinaweza kusababisha kansa ya tezi dume biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hii tunasema baada nadhri an kaifiyati usuli arrajuli ila aljimaa, ni baada ya kuwa huyu mwanamume analifikia tendo lile la ndoa kikamilifu na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hivyo ndugu yangu, wewe ambaye una mushkil, wewe ambaye una tatizo la kubabaisha babaisha katika tendo la ndoa, subhanallah, inawezekana ndugu yangu ukajikuta unaingia katika mushkili mzito. Biidhnillah tutakuelekeza nini kifanyike kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, uweze kushiriki katika sala hili kikamilifu na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Hii ni faida ya pili katika faida 10 za tendo la ndoa biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini kwa leo tutaishia faida ya tatu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, alafu utatufuatilia katika darasa zetu zijazo, utaweza kupata faida zinazoendelea na neema kubwa utaipata kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Faida ya tatu tunasema wiqayatun nisai min sirtani unuqir rahmi. Kadhalika faida ya tatu inarudi katika mwili wa mwanamama au mwili wa mwanamke pale ambapo anaposhiriki katika sala zima la tendo la ndoa, ni kinga maalum ambayo inaweza kumnusuru mwanamama asisibiwe na maradhi ya kansa ya shingo ya kizazi. Yani we mwanadada, we mwanamama ambaye utakayoshiriki katika sala zima la tendo la ndoa kwa utaratibu maalum ambao biidhnillah tabaraka wa taala, ambao tutakuja kufahamishana kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, itakuwa nafasi bora itakayoweza kukunusuru na kulinda kutokana na kansa ya shingo ya kizazi bihurmatillahi tabaraka taala. Vipi inakuwa katika mazingira ya hali ya aina gani? Twende katika darasa lijalo, makubwa utapata kuyaelewa na kuyafahamu biidhnillah tabaraka wa taala insha Allah. Cha msingi, fanya jitihada kwa wewe ambaye tendo hili kwako limekuwa shida la tabu la dhiki, tafuta kitu kinachoitwa hulwa, ni mjumuiko wa aina ya dawa sopungua 14 zilizoelezwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu wabariki wasallama. Iwapo kama utaweza kuzitumia, na Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.